Amjambo wote kwa jumla, mimi naitwa kwa jina la Justine Ntambwe. Nizungumze kidogo leo kuhusu non-profit organization yetu ya wamama wa Kikongomani. So organization yetu inaitwa COWVIA. COWVIA inamaanisha wamama Wakongomani wenye wanajiunga pamoja, wako na maono na uadilifu na matendo, na wanajitahidi kuwezeshana, kusaidiana. Yule mwenye ajiwezi, mwingine anamuunga mkono, tunaendelea kwa pamoja. Ndio inaitwa empowerment, empowering to each other. Tunasaidiana kwa furaha, kwa shida, kila kitu kwa pamoja. Na hiyo organization yetu ni non-profit organization.
Na vitu tutajipanga shi wote hivi.
Okay, mnaweza sema amjambo wa mama.
Jambo.
Munapendeza sana.
Asante. Kama kawaida na uzuri wetu unachangia.
Na uzuri pamoja dada unachangia na weusi na weupe.
Lungunya mama COWVIA.
Asante.
Tangu kukiato mpaka kunywele. COWVIA ilianza mwaka wa 2018 mwezi wa 3 tarehe 8. Basi ndio wakati COWVIA iliundwa. Na iliundwa kwa sababu gani? Ni ili tu wamama wajiunge kwa pamoja kusaidiana. Tuliona kwenye nchi ya kigeni hii kuna mambo mengi challenge, kuna mambo mengi ilikuwa inatusumbua, inatushinda, lakini tukaona ni bora tujiunge kwa pamoja, tukue tunaangalia matatizo kwenye community yetu ya Wakongomani, tusaidiane. Na Mungu akatusaidia kweli, alituwezesha tukakuwa pamoja wamama Wakongomani Syracuse, New York. Tunajitahidi sana na tunashukuru Mungu. Mama Presa, una neno la kusema?
Kwa haraka haraka tu ni kutoa sifa na shukurani, kumshukuru Mungu ambaye ametuvusha mipaka, tumepanda viwango, leo tuko kwenye elimu ya kompyuta, sababu tukienda mahospitalini hakuna haja ya kuita mtu eti nisaidie kusign. Sisi wenyewe tunaingia kwenye kompyuta, tuna sign, tunaona na data.
Hiyo ni kweli kabisa.
Mama secretary.
COWVIA juu.
Juu zaidi.
COWVIA imekuwa viwango vya juu. Ni organization yenye kujiamini na wamama wenye kujiamini, yani wanaweza, waliwezeshwa na wakaweza.
Protocol.
Protocol.
Tuisha kwa viwango vya juu COWVIA organization. Hivi tuko kwenye masomo ya kompyuta na leo tuko na sherehe yetu tunasherehekea. Yaani hivi wamama jamani, karibuni karibuni, tuko juu.
Juu zaidi. Oye! Ule ni mama yetu wa protocol. Ukiona chakula kizuri ndani ya catering yetu, mwandaaji ni yeye.
Mwandaaji ni huyu.
Mapishi yote yenyewe yanahusikana na mambo ya nutrition, muone.
Yeye. Mama Samantha.
Oh my goodness. Nahusika na security kwa hii organization yetu yote. Yaani ukija na fujo, Tunakubalia pale pale. Kwa sababu ni wamama wenye kujiamini, wamama wenye heshima zao mjini. Hatutaki fujo, hatutaki vurugu, farangati. Tunaheshimiana wakubwa kwa wadogo.
Basi nitaka kueleza tu kufatana na miradi mbalimbali tuko nayo, kujulisha kwamba kwenye non-profit organization yetu tuko na miradi, tuna miradi mbalimbali tunaendesha. Tulitaka tuchangie, tushare na wamama wengine, wamama wenzetu wote wa Kikongomani na wa taifa mbalimbali. Tuna video wataweka, itakuwa na maactivity mbalimbali. Kuna miradi tuko nayo ya computer class, tunajifunza computer class. Tuko na computer class, tunajifunza computer kwa sababu technology leo ndio iko ku number one. Hatutaki wamama tubaki nyuma. Wamama wa COWVIA Organization wanajikaza kujifunza kompyuta, kujifunza technology inahitajika kwenye maisha ya sasa.
Madame Magdalena nilikuwa najifunza kompyuta.
Oh, nimeronge Wow.
Madame Josephine, mnajifunza nini wa mama?
Kompyuta.
COWVIA iko juu.
Tumeshakuwa viwango vya juu.
Umejifunza nini mama?
Sisi tuko tunajifunza kompyuta.
Sawa sawa kabisa.
Tunajifunza kompyuta.
Dama lenga busy, umeshapata mapointi ngapi?
Eh, iko busy. Iko busy, busy, busy.
Dada yeye atakuwa secretary.
Iko na chati tu. Tuko na chati chati tu.
Nakwambia masomo ya kompyuta jameni, mkuye tujifunze. Madame Magdalena alisha make ni kuandika mbio mbio.
Napata mwamba.
Nakwambia ni hatari.
Nisharonge.
Ngoja tuone alama.
Ona, nimekosa.
Oh no, 77.
Wow! Wacha nijipongeze
Click up. Continue. Continue. Pale ku green.
hapa.
Ya chai ino kwanza.
Apeleke kale pale.
Umepiga wane eh?
Endelea mama, endelea kutype.
Twende wapi? Hapa kutaki.
Ku K.
Oh.
Wanakuambia ubinye ku K.
Sawa.
K iko wapi? Huyu hapa.
Ni binye huku. Oh, hapo sasa nikashusha.
Hapa hapa.
Njoo huku niende.
Good job.
Okay. Good job, good job, good job.
Niende wapi?
Number one, anapata good job.
Niende wapi dad?
Ngoja, ngoja nikuoneshe.
So day one is completed. You guys did so good.
Yes. Good job. Open.
So we're gonna
Unakaleta pale.
you did. Yeah, oh, so you're gonna type.
Da Josie.
All right.
Nisharonge.
We ronge ronge tu lakini ukiona unafika K huyu.
Yeah.
Okay.
Binaenda sawa?
Yeah.
Okay.
Everyone done that?
Fanya nguvu. Kisha hata mkono wako unaweza fanya hapa.
CH I.
Andika cho unataka. Andika jina lako. Utafika unaona malenga anachomokea hapo.
Everyone good with this? Okay. So again, a mouse and a touchpad do the same thing. With a mouse, you click on the left button. With a touchpad, you just tap on the pad with your finger. Also, I didn't write it on the slide, but there's another way to do it.
These computers
Nataka kuelekeza kitu kwa kompyuta yako, kuna namna tatu.
Kuvuta njoo wapi?
Ya kwanza ni kutumia touchpad, unaguza pahali popote.
Hapa.
Ya pili ni kama uko na mouse, una click pande ya kushoto ndio unatumia mouse.
Tena. Nataka Hapana.
Ya tatu, hizi kompyuta pia ni touch screen. Kwa hivyo ukiguza tu kwenye screen unaweza tumia kompyuta, unaweza select kile ambacho unataka. Ah, iko sawa tu.
Kugusa pabaya.
We can pass this around so that you can see it. If anyone would be more comfortable with a mouse, we can get them one. They're not very expensive.
Kama mtu angependa mouse, tunaweza mnunulia mouse pia. She would like a mouse.
Okay?
Mtu mwingine angependa mouse?
Nilikuwa nataka niweke jina ya pili. Space nyepesi.
Ya kidole ndio nyepesi kuzidi mouse.
Let's get everyone back to the desktop. So can the tutors kind of help out and clean things up?
Aya, sasa tufunge hiyo Microsoft Edge. Unafinya hapo X. Unaifunga.
Kufunga unafinya pale.
Hapa. Hapa ku X. Hii hapa.
Unafunga.
Et si vous voulez que je parle français, je peux expliquer en français.
Oui, tu peux parler français.
Oui. C'est mieux si j'explique en français?
Non.
Okay.
Swahili c'est bien.
Swahili c'est bien?
Yeah.
Okay.
Asante.
Okay, I would like to explain briefly what you find on the desktop.
Mwalimu anataka kueleza vile vitu ambavyo mnaangalia kwenye desktop.
In your notes that we will give you from this class, you will find this picture. So if you need to be reminded, the picture will be there in the notes.
Tutawapatia vitabu ziko na notes zote, kila kitu ambacho tumesema, tumewaprintia, tumewaandikia hapo. Kwa hivyo ukisahau utaona hii picha iko pale kwenye notes.
Okay. So the main things that we will be using in this class are Gmail, which is our email tool.
Kwa hivyo ile ambacho tutakuwa tunatumia sana kwa hii darasa ni Gmail ambayo tunatumia kutuma email.
Chrome is our web browser.
Chrome ni browser ambayo tunatumia kusearch vitu kama tunatafuta vitu online, Kutafuta kitu tunatumia Chrome.
Kutafuta kitu. Kusearch.
WordPad is what we will use to make documents.
Tutakuwa tunatumia WordPad pia ambayo tutakuwa tunatumia kuandika. Tutakuja kuiona. So they're asking what's WordPad?
What is WordPad? We'll show you WordPad. We'll actually have you all open WordPad before we finish today. So hold that question.
Yes, shikilia, tutafungua.
If anyone has heard the term word processor, WordPad is a word processor.
Kama umesikia word processor, WordPad ni word processor kama Microsoft Word, WordPad ni moja.
Okay, those are the main tools that we will use. And you can see there's a little picture called an icon for each one of them.
Kwa hizo uto tupicha tudogo tudogo ambacho mnaona.
Manyana.
Is everyone able to reach the form now? Who is not able to reach the form? Can you get the form? No.
Hello. Excuse me.
So you can't log on. Do you know your password for your email? Hmm?
You don't know, you should write it down. The email is no good if you don't know the password. Write it down.
Can I go in there?
And you have no backup.
Internet technology often to make use for schoolwork and other responsibility.
Basi bila kukawia, nilitaka tu kujulisha kwamba kwenye non-profit organization yetu tuko na miradi, tuna miradi mbalimbali tunaendesha. Tulitaka tuchangie, tushare na wamama wengine, wamama wenzetu wote wa Kikongomani na wa taifa mbalimbali. Tunataka tuwajulishe tu kwamba kuna miradi inaendelea pale, mnakaribishwa kwa jumla, taifa yote mnakaribishwa. Tuungane kwa pamoja, tuendeleze miradi yetu, tuendeleze kusaidiana. Yaani tukiwa wengi kwa pamoja tutafanya mambo mengi na tutaweza.